Hawa kuku wa kienyeji ukiwafuga kiasili zaidi ndio huwa wanastawi vizuri zaidi. Sasa hapa mimi nataka nikwambie au nikutajie mimea mitano ambayo endapo utawachanganyia kuku wako kwenye chakula ambacho wanakula, basi utapata matokeo mazuri sana. Kwa mfano, kama kuku wako wapo wanataga, basi watataga mayai mengi na mayai makubwa. Kwa mfano, mayai unayoyaona hapa, haya ni mayai ya kuku wa kienyeji, lakini unaweza ukaona ukubwa ambayo wanayo. Lakini pia hata kama wanalalia, basi watalalia vizuri sana hayo mayai na kuweza kuyaangua yote. Vile vile, hivi virutubisho au hii mimea ambayo nakutajia hapa itawafanya jogoo wako wakue vizuri, wawe na maumbile mazuri, hata ukiwapeleka sokoni wanakuwa ni kuku wa kuvutia. Kwa hiyo nisikilize vizuri sana, nitakuelekeza namna ambavyo utaandaa, lakini pia nitakuelekeza faida ya mmea mmoja baada ya mwingine endapo utawachanganyia kuku wako. Kabla ya yote, kama wewe ni mfugaji wa kuku wa kienyeji au unapenda kufuga kuku wa kienyeji, hivi vitabu viwili ambavyo nimeviweka hapa ni muhimu sana kuwa navyo. Kuna hiki kitabu cha ufugaji bora wa kuku wa kienyeji, humu utapata mbinu mbalimbali na mwongozo wa kuwafuga kuku wa kienyeji tokea wakiwa vifaranga mpaka wakubwa, lakini pia kuna tiba za asili. Humu utaelekezwa jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza tiba mbalimbali za asili ili kuweza kumtibia kuku wako akiumwa ugonjwa wowote ule. Hivi ni vitabu muhimu sana wewe ambaye unafuga kuku wa kienyeji kuwa navyo, lakini hata kama unatamani kufuga kuku wa kienyeji uwe navyo. Hivi vitabu ni soft copy, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp na gharama ya kitabu kimoja ni shilingi 10,000. Sasa hapo kama utataka vitabu vyote viwili gharama yake ni shilingi 20,000. Kitu cha kuongezea kwenye hiki kitabu cha ufugaji bora wa kuku wa kienyeji, humu kuna kanuni bora kabisa za kuchanganya chakula ambazo zinaleta matokeo vizuri kabisa. Yaani ukitumia hii kanuni kuwachanganyia kuku wako chakula, watataga sana, watataga mayai makubwa kama ambavyo mnaona. Mfano ngoja nikuonyeshe mayai ambayo sisi tunayapata hapa shambani. Haya mayai ambayo unayaona hapa ni matokeo ya kuchanganya chakula kwa kutumia kanuni ambayo ipo kwenye hiki kitabu. Na wanataga mayai mengi sana, mayai makubwa, wanatamia vizuri kabisa. Pia unaweza ukajiunga na kundi letu la WhatsApp. Ada yake ni shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili. Utakaa kwenye kundi kwa muda wa miezi miwili, kwa hiyo ada ya shilingi 8,000. Utajifunza vitu vingi sana kuhusiana na ufugaji wa kuku aina zote. Sisi hapa tunao kuku wa aina zote, tutakuelekeza. Kwa hiyo ukitaka kupata hivyo vitabu viwili, lakini pia ujiunge na kundi, utalipia shilingi 28,000, utaweza kupata hizo huduma. Sasa tukianza na mmea wa kwanza kabisa ambao unafaa ni lusina au kuna watu waga wanaita msonobali. Huu bwana una msaada mkubwa sana. Kwanza huu mmea una protini, utawafanya kuku wako wawe na afya njema, lakini pia utachochea utagaji. Cha kufanya utaanika kwenye kivuli, utakuja kutengeneza unga kama huu hapo ambao unauona hapo, kisha unachanganyia kwenye chakula, na kiasi ambacho huwa tunaweka, unaweka 5% ya chakula ambacho unatengeneza. Yaani kama umetengeneza kilo 100 ya chakula, basi utaweka kilo 5, utakuja kuongeza kilo 5 kwenye huo mchanganyo wako wa chakula. Lakini pia unaweza kuwa unaweka kwa mfano umeshatengeneza chakula chako, labda unaweka kwa siku moja moja, unawalisha kuku wako labda kilo 10 kwa siku, basi utakuwa unachukua gramu 500 unawachanganyia humo kwenye chakula, kisha unawapa kuku wako. Sasa ngoja niwaibie siri pia. Vyakula vyote hivi ambavyo unaviona ni vya viwandani huwaga wanawekaga haya majani. Haya ni majani ya moringa au tunasemaga mlonge. Ni majani muhimu sana, yani ni majani ambayo ni muhimu sana kwenye vyakula. Sasa wafugaji wengi kuto kujua, unapotengeneza chakula unakuta huweki haya majani. Ukianika ukapata unga kama huo hapo, unaanika kisha unatengeneza unga kama huo hapo, na kuna baadhi ya maduka waga wanauza huo unga kabisa. Ni muhimu sana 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 kuweka kwenye chakula, kwa sababu kwanza yana protini kwa wingi na huwa yanachochea sana kutaga. Na nikikwambia ubora wa yai, yai lolote lile linakuwa kubwa vizuri, lakini pia Kifaranga ambacho kinaanguliwa kije kiwe chenye afya, lazima yai liwe na ubora. Kwa hiyo huwa linadhibiti sana ubora wa yai kuanzia kile kiini. Kama kiini ni cha njano sana, hata kifaranga kinachotoka mle ndani kitakuwa ni kifaranga ambacho kinakuwa na ubora mkubwa sana. Kwa hiyo zoezi lote hilo linasimamiwa na hii, na kipimo chake ni hivyo hivyo 5% tu kwenye chakula ambacho umetengeneza. Kama umetengeneza chakula kilo 100, basi kilo 5 utaweka huo unga wa mlonge. Sasa ushawahi kukutana na kuku wanakula chakula, wanavaa makoti, wanakuwa wanasinzia sababu ya chakula. Sasa hii tangawizi ni muhimu sana. Huu unga wa tangawizi ni muhimu kwa sababu huu hapa unaenda kuzuia maambukizi yoyote yale ambayo yatatokana labda na kile chakula, lakini pia na kwa ongezea kinga kuku, kinga dhidi ya magonjwa. Kwa hiyo huu pia hii tangawizi unga wake, tangawizi uzuri wake sio lazima uianike kwenye kivuli kama hiyo mimea mingine ambayo nimeitaja hapo. Hii unaweza ukaanika kwenye jua kali, ukaikatakata vipande vidogo vidogo, ukaanika kwenye jua kali, ukasaga, ukaongeza kwenye chakula. Na ukiweka kwenye kilo labda kilo 50 utaweka gramu 100. Kilo 50 unaweka wastani wa gramu 100, manake kilo 100 utaweka gramu 200. Unawachanganyia kuku wako kwenye chakula chao vizuri kabisa, na inaongeza utagaji pia na kufanya mayai yaweze kuwa makubwa, kuku watage vizuri kabisa endapo utawekea kwenye chakula. Sasa kama una hitaji kupata faida kwenye ufugaji, jiunge na kundi letu, unaweza ukachukua vitabu vyetu, tutakupa mbinu mbalimbali, lakini pia utakuwa ni mfugaji ambaye unafuga kwa faida. Namba zetu za simu ni hizo hapo, unaweza ukatupigia. Kitu cha nne ambacho ni muhimu sana kuongeza kwenye chakula ni unga wa mkaa. Huu mkaa wa kawaida ambao huwa tunautumia ni muhimu sana. Huu una kazi nyingi sana. Kwanza kabisa huu huwaga unaondoa sumu kwenye chakula, sambamba na kuzuia miharo. Mfano ukizidisha chumvi basi huwa una kuta kuku wako wanahara. Lakini pia inaimarisha ganda la yai, kufanya yai liwe na gamba gumu. Endapo yai halitafikia ule ugumu ambao unahitajika, basi hata utotoleshwaji wake unaweza ukapata vifaranga ambao hawana tija. Kwa hiyo muhimu sana kuongeza kwenye chakula. Na hapa una chukua kiasi kidogo tu. Kwa mfano kwenye umeandaa chakula chako kilo 10, unaweka vijiko 5 vya chakula vile vilivyojaa, unaweka kwenye chakula chako vizuri kabisa. Lakini pia ukipata kanuni yetu, kanuni ambayo ipo kwenye kitabu cha ufugaji bora wa kuku wa kienyeji, tumeandika mle kipimo ambacho kinatumika. Upo mkaa mle tumeweka vizuri kabisa kwenye zile kilo kinahitajika kiasi gani. Na mmea wa mwisho kabisa ni ndizi. Hizo hapo. Najua wale wakulima wa ndizi kuna muda mwingine unakuta ndizi hazijakomaa vizuri, zimeanguka. Sasa hizo unazikatakata vizuri kabisa, tena unazianika kwenye jua kali. Hadi hilo toto la ndizi hilo ambalo unaliona hapo chini, hilo hapo na lenyewe unalikatakata vizuri, unaanika, vinakauka safi kabisa. Vikikauka unavipeleka hata mashineni, wanasaga vizuri kabisa. Ule unga wake ule pale ukichanganyia kwenye chakula huwa unawasaidia sana kuku kutaga, kuku kukua vizuri. Lakini pia huwa inasaidia sana kutengeneza joto vizuri kwa kuku ili waweze kulalia mayai vizuri. Unakuta kuna kuku waga walaliagi mayai vizuri, hawaangui mayai yote. Kwa hiyo endapo utawachanganyia kwenye chakula chao, huo unga wa ndizi itawasaidia sana, ule unga wa ndizi ule pale. Na kipimo chake ni kwamba kwenye unaweka 5% kwenye chakula ambacho umetengeneza. Kama ni kilo 100, basi utaweka kilo 5 za huo unga wa ndizi kwenye kile chakula ambacho umetengeneza. Hiyo ni mimea mitano ambayo itakusaidia sana wewe mfugaji kwa ajili ya kuku wako. Nadhani umejifunza kitu. Kama umejifunza zaidi kuhusiana na ufugaji, sasa mada ambayo nimeitoa leo, basi unaweza kwa comment hapo, na kama una swali lolote unaweza kutuuliza hapo ili tuweze kukujibu kwa wakati. Asanteni na kwa elini.